Tunaenda kujifunza kwa habari ya kitu kinaitwa sadaka. Amina. Ni muda sijaweza kufundisha kanisa kwa habari ya somo hilo, kwani makanisa mengi yanayokuwa ni machanga huwa ni somo ambalo linaogopwa sana. Amen. Linaogopwa kwa sababu ya kwamba watu wanaweza wakakimbia, lakini watu wanaweza wakaondoka, kwa sababu tunatamani tukusanye watu, tunatamani tuongeze watu. Sasa unapokuja kufundisha sadaka alafu kanisa likawa ni changa, huwa mtu anaanza kuogopa kwamba watu watanikimbia. Amina. Au anahisi kwamba huyu mtu sasa anataka fedha na mali. Lakini hatuhitaji fedha na mali, bali tunahitaji roho yako iweze kwenda mbinguni. Amina. Kanisa litajengwa na watakatifu, kwa hiyo tuna wote, mimi na wewe, tunalijenga kanisa. Lakini kitu kinaitwa sadaka, unajua ni neno ambalo ni rahisi au ni jepesi kulitamka, kitu kinaitwa sadaka. Kabla kwanza hujaanza kuzijua sadaka, lakini lazima ufahamu kitu kinaitwa sadaka ni nini. Amina. Sadaka ni kutoa kitu au vitu alivyo navyo mtu pasipo kupangiwa kwa hiari yake mwenyewe. Inaweza ikawa fedha, inaweza ikawa sabuni, inaweza ikawa mchele, inaweza ikawa unga, inaweza ikawa maharage. Kwa alivyo navyo, yani alivyo navyo, sio kile ambacho hana. Huwezi wewe ukanipa kitu ambacho hauna. Amina. Na ndio maana huwezi ukaniahidi kitu ambacho manake unaahidi kwamba labda ngoja niende nyumbani ninaenda kukuletea unga na mafuta, manake ulivyo navyo. Amina. Pasipo kupangiwa, manake huyu mtu anatoa pasipo kupangiwa kwa hiari yake mwenyewe, manake hujapangiwa. Haleluya. Ndio maana nimesema ni kutoa kitu au vitu alivyo navyo mtu pasipo kupangiwa kwa hiari yake mwenyewe. Manake hatujasema lete kitu fulani kwa Mungu, ila wewe mwenyewe unaweza ukasemeshwa na Mungu, au wewe mwenyewe ukachukua kitu fulani. Na ndio maana Biblia ikasema usiingie mikono mitupu nyumbani mwa Bwana. Nani? Mwa Bwana. Kumaanisha kwamba kuna kitu chochote ambacho unaweza ukakichukua na ukakitoa. Sasa wengi wao huwa wameassume kwamba kutoa sadaka mahali pa kanisa ni kutoa tu fedha. Amina. Na ndio maana kuna mwingine akikosa fedha hawezi akaja na sadaka kwa kanisa. Lakini kumbe nyumbani kwake kuna vitu tele. Kumbe nyumbani kwake kuna mafuta tele. Lakini tukifika kwenye aina ya sadaka ndipo tutajua ni aina gani zinakulazimisha wewe uzitoe kwa lazima, alafu ni aina gani ambazo ni hiari kwenye aina ya sadaka. Kwa sababu najua kuna wengi wanaandika, tutaanza kwanza na sadaka ya hiari. Kuna kitu na hiyo ndio sadaka ambayo kila mmoja huwa anashiriki kanisani kuitoa. Lakini baada ya hapo kuna sadaka ya malimbuko. Haleluya. Sadaka ya malimbuko. Nataka mziandike, alafu baadaye ndipo tuendelee kuziangalia hizo sadaka na kazi zake. Lakini baada ya hapo kuna sadaka ya fungu la kumi. Kwa hiyo katika sadaka ya hiari, maana yake tunaamini sasa kila mmoja ameelewa. Amina. Kila mmoja atakuwa ameelewa, kama sikio lako linaweza kusikia kwamba kumbe sasa sio fedha, kumbe sasa ni hiari, na tumesema ni kitu au vitu alivyo navyo mtu pasipo kupangiwa. Maana yake hatukupangii kwamba toa unga au toa mchele au toa maharage, bali wewe unakuja kwa hiari yako mwenyewe na kitu ambacho wewe umebarikiwa kwa siku hiyo. Maana yake Mungu amekubarikia. Na ndio maana nimesema asilimia kubwa sio kwamba wengi wanaokuwa na kanisani bila sadaka wanakuwa hawana sadaka. Anakuwa anaona tu aibu, atabebaje unga? Atabebaje mchele? Atabebaje mafuta? Una kirita 3 cha mafuta, unachukua basi hata ya 500 tu mle pa, lakini chukua ya buku ili ya kume kume. Yaani hakikisha kwamba na kuma kume, yani panaonyesha kwamba ile kweli kadumu kangu kanaishaisha. Amina. Lakini pia lazima tuelekeze uhalisia, usije ukabeba beba unga kumbe mwanaume na mahesabu, kumbe mwanaume amekupigia target kwamba angalau tusukume sukume mwezi, afu ukachota njui, unakuja nao. Kwa hiyo wewe lazima upatane na baba. Amina wa mama. Amina. Lazima upatane na nani? Na baba. Kwamba baba nichotepo unga, una sadaka kabisa hata 500, hata 1000. Mwingine anasema hata 200 ikume ume. Na yenyewe kama ipo natoa. Amina. Amina. Unatoa ni chochote. Kwa hiyo tukupangie hata 200, 100, imradi sasa iwe inatumika sasa. Amina. Kianzia 500 tunanunua beti ya 500 humu tunaweka. Kwa mwisho wa siku nakuta tunakwenda viwango vingine. Kwa sadaka ya hiari ninafikiri umekwisha kuielewa. Na kama utaenda kanisani bila sadaka, ukikaa tu pale nyumbani leo sina sadaka, jipapase papase, na maana kwamba umefilisika.
Amina. Ndio maana nimesema kanisa sasa tutaanza kuchukua jukumu kwamba tukiwa wengi huko baadaye tuna mia, tuko 100. Mimi nakaa tu mbele. Mnatoa sadaka na natulia tu hapa na zoom. Fulani hajatoa, andika jina. Fulani hajatoa, naandika jina. Fulani hajatoa, naandika jina. Nia na mazumuni sio kwamba naandika jina ili nimzalilishe. Naandika jina ili nijue huyu ndugu ameishiwa. Amina. Ili nijue huyu ndugu hana. Alafu baada ya hapo nawaita ofisini ya Njoni, fulani fulani fulani, tuonane ofisini kwa mchungaji. Tunaonana pale, haya. Ehe, shika mafuta, shika unga. Sasa hapo mtakuwa mnajiongeza wenyewe, sinakuwa sisemi, nimesema saa hizi. Haya, shika nani? Katibu wahesabia wa unga, mafuta kilo moja moja. Wanarudi nyumbani na mboga na mafuta na unga. Kwa narudi nyumbani na visalufeti sasa. Kwa wanakuwa hawaelewi. Amina. Nimetoa sadaka kwa sababu naona hawa wapendwa wameishiwa, kwa hiyo wasije wakalala njaa siku hiyo. Ametoa sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9. Inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Amina. Tunaeleza kwa namna hiyo. Sasa sadaka ya malimbuko bado tunakuwa tunaendelea kuitoa, lakini sadaka ya malimbuko, ukisema malimbuko, sijajua kani tunaelewa nini. Yaani tu ukisema malimbuko, unajua ili uweze kukielewa kitu lazima uelewe maana ya kile kitu. Amina. Yaani ili uweze kulielewa jina langu Lutufyo, lazima uelewe maana ya jina hilo, maana ya Lutufyo ni nini. Amina. Lakini ili uweze kuelewa sadaka ya malimbuko, yaani ni kitu cha namna gani, lazima uelewe malimbuko. Malimbuko yani vitu ambavyo ndio vinaibukia. Amina. Ndio vitu ambavyo vinaibukia. Hasa katika mazao, maana ni vitu vile tunasema vya kwanza. Amina. Au katika mnyama au katika mifugo, ambapo tutolee kwanza kwenye mifugo. Kwenye mifugo kitu tunasema limbuko, maana yake ni kile ambacho kitakuwa cha kwanza, yani kinalimbukia. Yani ingekuwa ni watoto, tunasema yule mtoto ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Sasa mwisho wa siku ndo ile mazao yako hayajatolewa sadaka, baadaye unakuja kwenye kuvuna. Sasa kinachokuja kutokea baada ya kuvuna sasa, unatwanga hayajai, unajaza debe halijai, unajaza debe, kumbe wajanja walishapitia tayari. Lakini wewe kumbe shida ni moja tu. Ndio maana wengi asilimia kubwa huwa wanatoa kama ni mahindi, huwa wanatoa mpaka mabichi yale. Amina. Anayakatakata kabla hata hawajaanza kuyara wao. Yeye anayatoa. Kabla hata mwizi mwenyewe hajaanza kuyara, yeye unakuta amekwisha kuyatoa. Sasa unaweza ukawa ni wazaliwa wako wa kwanza labda ni ng'ombe, nguruwe, kuku, mbuzi. Hujatoa yule mzaliwa wa kwanza katika wanyama wako. Kitu ambacho kinakuja kutokea, unakuta baada ya uzao, kila uzao unaokuja wanakufa, kila uzao unaokuja wanakufa. Wakati mwingine kama ni nguruwe imezaa vitoto 10, baada ya hapo vinaanza kupukutika vyote. Kinakufa hichi, kinakatika hichi, kinakufa hichi. Kumbe wajanja wanapitia hapa. Lakini inabidi uruhusu kwenye hii sadaka ya fungu la 10. Ndio maana hii tukaigeuza hata kuitwa sadaka, huwa tukaweka neno linaitwa zaka. Amina. Kwa sababu tukisema sadaka tena tutakuja kama kwenye kitu kile kile ambacho ni kitu, kwa tunaleta kwenye kitu kinaitwa zaka. Ndio maana hii inaitwa zaka. Hata unaposema zaka maana yake unakuwa tumejumlisha kwamba ni fungu la 10. Kwa limekaa neno moja inaitwa zaka. Kwa zaka, na ndio maana yenyewe huwa inatolewa ni special. Wakati mwingine wale ambao wanatoa zaka huwa wanaitwa mbele. Sasa hii ni sadaka ambayo ina mapana yake, lakini ni sadaka ambayo ni lazima. Pango. Endapo ukipunja hii zaka yenyewe tayari unaitwa mwizi. Amina. Yaani ukipunja kwenye kitu kinaitwa zaka, yaani wanaita huyu mtu ni mwizi, yaani tapeli. Mungu Malaki 3:7 inasema, tokini nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Sasa hapo ameanza sasa kujitambulisha kama ni Bwana wa nini? Wa majeshi. Sasa sio Bwana tena yule mwingine yule. Hapo Bwana wa majeshi, yani majeshi, majeshi. Unajua majeshi sasa hapo. Majeshi ni mstari.